Kwa majina naitwa Samuel Maganga, natokea shirika la WorldVision. Tunatokea shirika la WorldVision kanda ya Nzega, lakini pia tumeungana na wenzetu wa WorldVision kanda ya Iringa katika kuadhimisha haya maadhimisho ya miaka 61 uhuru kwa kufanya shughuli za usafi katika kituo cha afya cha Kiponzelo, kwa sababu sisi ni wadau wa maendeleo. Maendeleo ni pamoja na kujali mambo ya mazingira pamoja na usafi. Kwa hiyo tukaona kwa siku ya leo ni vyema tuje hapa tujumuike pamoja na wadau wengine na serikali kwa ujumla kwa ajili ya kufanya usafi katika kituo chetu cha Kiponzelo. Rai kwa jamii ni kujitolea kwa shughuli kama hizi, wajitolee wafanye usafi katika mazingira haya katika vituo vyetu vya afya na mazingira mengine, lakini pia kulinda mazingira yetu kwa ujumla. Kama sasa unavyojua tuna issue ya climate change inatusumbua sana, basi kwa wote kama tukifanya kama jamii na wadau wengine, basi tutaweza kufikia kwenye lengo zuri.
Naitwa Anthony Emmanuel, ni mratibu wa mradi wa Kihanga, mradi ambao unatekelezwa kwenye kata mbili ya Kihanga na Maboga. Tumekuja hapa kuunga mkono serikali, hasa serikali kwa namna moja au nyingine kuhamasisha masuala mazima ya usafi, na tumekuja kusaidiana na wanajamii kufanya usafi, kuhakikisha kwamba wanakuwa na tabia ya kufanya usafi, kusaidia usafi wa mazingira, maeneo kupata huduma za afya, lakini majumbani pia kuhakikisha majumba yanakuwa safi na salama, lakini vile vile hata mazingira ya watoto kwa ujumla, mashuleni, nyumbani, kuhakikisha watoto wao wanakuwa safi, kuhakikisha kwamba ustawi wa mtoto unakuwa uko vizuri kabisa, kwa sababu tuna hakika kwa asilimia kubwa magonjwa mengi ambayo yanasababishwa na magonjwa mengi yapo ambayo yanasababishwa na kuwepo kwa uchafu. Kwa hiyo kuhakikisha mazingira yote yakiwa safi nyumbani, basi hata watoto watakuwa salama pia.
Mimi kwa majina naitwa Catherine Njau, ni afisa tarafa wa tarafa hii ya Kiponzelo. Leo kitarafa tumeadhimisha miaka 61 ya uhuru wa Tanganyika kwa kufanya usafi kwenye kituo chetu hiki cha tarafa ya Kiponzelo kwa kushirikiana na wadau ambao wako kwenye tarafa yetu. Wadau hawa wanaitwa WorldVision ambao wamekuwa wakiiunga mkono serikali kwenye kuleta maendeleo na ustawi wa watu wa tarafa hii hapa. Kwa hiyo leo tulikuwa tunaadhimisha kwa kufanya usafi, na kama ambavyo tulikuwa tumepata maelekezo ya serikali kwamba tuadhimishe kwa kufanya usafi maeneo mbalimbali ya umma, ikiwa ni pamoja na vituo vya afya, zahanati, masoko, mashule. Na kuanzia tarehe 5 tarafa yetu tumekuwa tunafanya usafi maeneo tofauti tofauti kwenye kila kata. Sisi tuna kata 5. Leo tumefanya kwenye kata ya mwisho, hii kata inaitwa kata ya Maboga. Kwa hiyo tumefanya kwa kushirikiana na wadau wa WorldVision ambao wamekuwa wakiiunga mkono serikali kwenye juhudi za kuleta maendeleo kwa wananchi.
Naitwa Sylvester Cosmas Vungu, ni afisa wa maji na usafi wa mazingira kutoka WorldVision Tanzania. Naomba nimshukuru Mungu aliyetupa nafasi siku ya leo kushiriki katika zoezi hili la kufanya usafi katika kituo hiki cha afya cha Kiponzelo. Sisi kama WorldVision tunajisikia vizuri sana kuwa wadau wakubwa katika zoezi hili. Kipekee tunaomba tushukuru halmashauri ya wilaya ya Iringa, na nitumie fursa hii pia kuwapongeza kwa kufanya vizuri katika mashindano ya afya na usafi wa mazingira kitaifa kwa mwaka 2022. Tunajua kijiji cha Kiponzelo kimekuwa kijiji cha 10 kati ya vijiji vyote Tanzania. Kwa hiyo hayo ni mafanikio makubwa. Inaonekana kabisa kwamba wananchi na viongozi wanashiriki kamilifu katika zoezi la usafi wa mazingira. Sisi kama wadau tunaomba pia tushukuru serikali kwa kuweka mazingira wezeshi ambayo yanatusaidia sisi kufanya kazi zetu vizuri za maendeleo. Kwa mwaka wa fedha mwaka 2022 tumetumia zaidi ya milioni 300 katika masuala ya maji na usafi wa mazingira. Tumesapoti zahanati, ujenzi wa zahanati, ujenzi wa vyoo mashuleni na kampeni za usafi wa mazingira. Tumehamasisha kwa kiasi kikubwa ujenzi wa vyoo bora, matumizi ya vyoo bora, lakini na mambo mengine ya afya. Kwa hiyo tutaendelea kufanya hivi, lakini tunachoomba ni ushirikiano na wadau pamoja na serikali pamoja na wananchi ili zoezi hili liweze kuwa endelevu.
Kwa majina naitwa Romeo Sanga.
Kwa niaba ya mkuu wa kituo tunashukuru kwa ujio wa ugeni. Umekuja, tumefanya nao usafi. Tunashukuru sana na tumepokea changamoto ambazo wameziona na tunadhani zile ambazo ziko ndani ya uwezo tutazifanyia kazi na ambazo ziko nje ya uwezo tutaendelea kuwasiliana na wadau waweze kutusaidia. Kwa mfano, kuna eneo la choo ya wale wanaouguza wagonjwa relative haipo, kwa hiyo nafikiri tutaendelea kuwaomba wadau waweze kutusaidia. Nafikiri kwa niaba ya kituo ni hayo tu. Tunawapongeza sana wadau kwa ajili ya kuja kushirikiana nasi kwa ajili ya kufanya usafi. Wito wetu ni kuendelea kuja kutusaidia shughuli mbalimbali za hapa kituoni zikiwemo hizi za usafi na nyingine ambazo zitajitokeza hapo baadaye.